Bana, bila shaka we Mtanzania hapo ulipo unavuta hewa safi kabisa na unaendelea kuenjoy upepo hapa na pale. Miti yako hapo nyumbani inaendelea kukuletea kivuli. Hii yote ni kwa sababu tu tunaendelea kutunza mali asili za kwetu. Sasa acha nikwambie kupitia Instagram Chimbo ambayo inaletwa kwako na Fresh TV Tanzania. Mimi naitwa Modizo. Leo tumepiga hodi bwana kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii nchini Tanzania. Tuone nao wana habari gani, wana taarifa gani kuhakikisha umma wa Kitanzania wanafahamu yale ambayo yanaendelea. Lakini wizara zote hizi ambazo tunakuwa tunakupitisha kwenye Instagram Chimbo ziko chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nazungumzia zimebebwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo bwana, tumetembea tembea sana kwenye wizara mbalimbali, lakini tumeona sasa itakuwa sio jambo jema kupita pia kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii nchini Tanzania, tuone wao wana habari gani, na sisi sio wachoyo kuhakikisha tunakupa habari mbalimbali. Hii ni wizara inadili na nini, nini kinaendelea. Baki hapa hapa Fresh TV Tanzania. Nimekuambia leo kwenye Instagram Chimbo tuko na Wizara ya Maliasili nchini Tanzania, wizara ambayo ina mambo mengi ya kufanya, wizara ambayo inahakikisha basi kupanda miti, kukata miti ni vitu ambavyo vinaendelea kwa pamoja. Yaani kama utakata mti unashauriwa pia kupanda mti kwa sababu ili uweze kuendelea kutunza mazingira ya kwako. Sasa karibu sana kwenye ukurasa wa Instagram, wanapatikana Wizara ya Maliasili na Utalii, ukurasa rasmi wa Maliasili na Utalii Tanzania. Wanasimamia hifadhi za wanyamapori, misitu. Ushaelewa vizuri eh? Yaani wanasimamia hifadhi ya wanyamapori pamoja na misitu. Sasa wana jambo gani hawa? Tuanze tu moja kwa moja kabisa kwenye ukurasa wao wa Instagram ili tuweze kuelewa. Kwanza, wizara hii pia iko chini ya Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Balozi Dr. Pinda Chana ambaye yeye ndio waziri mwenye dhamana wa wizara hii hapa ya utalii. Tumeelewana vizuri eh? Ehe. Sasa yeye ana jambo gani? Kupitia ukurasa wao wa Instagram ambao wanatumia Wizara ya Maliasili na Utalii kufuatia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kumteua Dr. Oswald Jotam Masebo, sijui umenielewa mtazamaji eh? Kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Makumbusho ya Taifa Tanzania NMT. Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Balozi Dr. Pinda H Chana ambaye ni mbunge pia, kwa mamlaka aliyopewa chini ya kifungu cha sheria namba 4 mabano 1 mpaka 2 cha sheria ya Makumbusho ya Taifa mwaka 1980, sheria ya Makumbusho ya Taifa mwaka 1980, amewateua wafuatao kwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Makumbusho ya Taifa ya Tanzania NMT. Na hii yote waziri anafanya ili kuhakikisha ile bodi basi inaendelea kuwa na nyama na inaenda kufanya kazi ambazo waziri anazihitaji, ambazo yeye ameelekezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa moja ya raia wa Kitanzania ambao wameteuliwa kuhakikisha wanafanya nafasi ya bodi inaendelea kukaa sawa ni Profesa Thomas Jacobo Limo, rasi wa ndaki ya sayansi asili na tumizi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yameteuliwa hivyo UDSM pale. Dr. Mboni Amiri Ruzegea, mkurugenzi mkuu wa Maktaba ya Taifa Dar es Salaam. Lakini Bwana Saidi Habibu Tunda, meneja wa uwekezaji Shirika la Maendeleo la Taifa NDC Dar es Salaam. Lakini B Masti Kamapunda Ngongi, mkurugenzi huduma za sheria Benki ya Biashara Tanzania TCB Dar es Salaam. Bwana Asingi Nicholas Bangu, kaimu mtendaji mkuu wa bodi ya usimamizi stakabadhi ghala Dar es Salaam. Na wa mwisho kabisa ni Bwana Alpha AS Zulu, meneja rasilimali watu utawala Baraza la Mitihani la Taifa Tanzania NECTA. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 42 cha sheria hiyo ikisomwa kwa pamoja na jedwali la kwanza kipengele namba 1 mabano 1b, mkurugenzi mkuu wa Makumbusho ya Taifa ya Tanzania NMT Dr. Noel Biseko Lwaga anakuwa katibu mkuu wa bodi hiyo. Uteuzi huu ni wa miaka mitatu kuanzia tarehe 21 Septemba 2022 hadi Septemba 2025. Bila shaka umeona sasa na umefahamu yale ambayo yamepewa nafasi kwenye ukurasa wa Instagram wa Wizara ya Maliasili ambayo yako chini ya Mheshimiwa Balozi Pinda Chana ambao amewateua kuhakikisha anaongeza nguvu kwenye Wizara ya Maliasili ili aweze kufikia malengo yeye ambayo anayatazama.
Kwamba hawa watu ambao wameteuliwa na Waziri Pindi Chana ana uhakika kabisa wanakwenda kumsaidia kwenye wizara nyeti kabisa, Wizara ya Maliasili na Utalii nchini Tanzania, kwamba watakwenda kufanya kazi uzuri zaidi kwa kushirikiana na yeye moja kwa moja, na hii huenda tukapiga hatua zaidi katika sekta ya utalii nchini Tanzania. Mimi sina mashaka na wale ambao wameteuliwa na waziri mwenye dhamana Wizara ya Utalii, Mheshimiwa Pindi Chana. Of course nafahamu pia uwezo wake wa kufanya kazi na vifungu vya sheria vimempa nafasi ya kufanya uteuzi wote ambao anaoitaka kwenye wizara ambayo anaiongoza. Mimi naitwa Modizo bana, hii hapa ni Fresh TV Tanzania. La muhimu tu, we Mtanzania ambaye unaishi karibu kabisa na mali asili yoyote yale, hakikisha basi kukata miti ovyo unapelekea pia wanyama ambao wanaishi kwenye mazingira hayo kuishi kwenye mazingira mabovu. Mimi najua unaelewa. Sasa tuhakikishe tunatunza mazingira yetu ili kuunga mkono hatua za maliasili na utalii nchini Tanzania. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Instagram na Twitter tunatumia Fresh TV Tanzania, pale YouTube tunatumia Fresh TV Tanzania. Leo tulikuwa kwenye ukurasa wa Instagram ambao unasimamiwa na Wizara ya Utalii nchini Tanzania, yani Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo iko chini ya waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Pindi Chana. Barikiwa wale wote ambao wamepata nafasi ya kwenda kuhakikisha wanafanya yale yaliyoelekezwa na waziri mwenye dhamana. Mungu awatie nguvu katika utendaji wenu wa kazi. Amen.